Sasa twende kwenye neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na mfululizo na nitaendelea kuuzungumza katika wiki 5-6 zinazokuja, mfululizo ambao unahusu uwana. Hebu sema uwana. Kwa Kiingereza tunasema sonship, uwana. Bwana asifiwe. Kama ulimisi session ya kwanza nilianza Jumapili iliyopita, ninazungumza kwa habari ya uwana kuanzia Jumapili iliyopita kwa wiki 5 mpaka 6 zijazo, na ninaamini utaendelea kubarikiwa kwa namna ya tofauti sana. Baba, katika jina la Yesu, maneno ya kinywa changu na mawazo katika moyo wangu yakapate kibali katika mioyo ya watoto wako, lakini mbele zako Bwana. Na ninapoyasema haya na ninapotafsiri kile ninachokisikia katika roho yangu kwa watoto wako, Baba, nipe ulimi wa hao wafundishwao ili nikaandike katika mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo chako vile unavyopenda katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ndio neno letu ambalo tunasimamia katika somo hili. Pamekuwa na a lot of myth, pamekuwa na tafsiri zisizokuwa sahihi katika ulimwengu tulionao sasa ya kwamba hakuna mababa, na hasa mababa wa kiroho hakuna. Na hili ni jambo ambalo hata makanisa yamesimama kwa muda mrefu sana kupinga ya kwamba Mungu pekee ndiye baba. Haleluya. Na lengo la somo hili ni kukuletea tafsiri sahihi ya baba na kwa nini tuna mababa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema maneno haya: lakini nasema ya kuwa wa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Namba 2 anasema yuko chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamliwa na baba. Namba 3 anasema maneno haya, kadhalika sisi nasi tulipokuwa watoto, kumbuka neno watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za dunia. Alafu mstari wa 4 anasema lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ingawa sisi, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, ili aliaye Aba, yaani Baba, aliaye Aba, yaani Baba. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Huyu ni Paulo anazungumza ya kwamba amezaa watu katika Kristo Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza anasema maneno haya. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza anasema maneno haya. Twende pale Wakorinto wa kwanza, anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizungumza kuanzia Jumapili iliyopita ya kwamba tunapozungumza neno Aba au baba linatokana na neno la Kiaramaiki. Lugha iliyokuwa inazungumzwa wakati Yesu Kristo akiwepo alipokuwa hapa duniani ilikuwa inatumika lugha ya Kiaramaiki, the Aramaic language ndio ambayo ilikuwa inatumika wakati ule. Na Yesu alikuwa anaongea Kiaramaiki, lakini mara chache alitumia Kiyahudi, lakini mara nyingi sana katika injili yake alitumia Kiaramaiki. Na sehemu chache ya watu ambao walikuwa wamesoma, waliokuwa na katika taasisi za serikali, serikali iliyokuwa inatawala kipindi kile ilikuwa serikali ya Rumi, na lugha iliyokuwa inatumika kwa serikali ya Rumi ilikuwa lugha ya Kigiriki. Injili kama Injili ya Luka, Matendo ya Mitume zimeandikwa katika lugha ya Kigiriki, katika lugha ya Kigiriki. Injili kama ya Mathayo imeandikwa katika lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiebrania. Injili kama Marko na nyingine zimetumia lugha ya, na Yohana zimetumia lugha ya Kiaramaiki. Hasa Injili ya Yohana imetumia lugha ya Kiaramaiki kuandika. Kwa hiyo unapokuwa unazisoma lazima uelewe alikuwa anaandikiwa na nani na maneno katika lugha hizo yalibeba maana gani. Kwa mfano katika lugha ya Kiaramaiki neno ambalo limetumika hapa ambalo tumeliona ambalo linatumika Abba, Abba linatafsiriwa kama baba, lakini sio baba tu, ila baba azaae, baba azaae. Tafsiri nyingine ya Kiaramaiki katika neno hili inasema the father I'll obey, yani baba ambaye naweza nikamtii, baba Azaae, baba ninayeweza kumtii. Kwa hiyo alipokuwa anasema na sisi twalia Aba, alikuwa anazungumzia ya kwamba tuna baba ambaye sisi tunaweza tukamtii. Tuna baba ambaye kwetu anaweza akazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilizungumza sana jana, Jumapili iliyopita kwa habari ya mababa, na nikasema mtu yeyote yule aliyeokoka au hajaokoka anahitaji kuwa na angalau mababa watatu. Anahitaji kuwa na angalau mababa watatu. Baba wa kwanza ambaye katika yeye ubaba wote unazaliwa au baba wote unaitwa ni Baba Mungu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 9. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 9 anasema Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo anatajwa baba ambaye ni baba aliye mbinguni. Kwa hiyo unahitaji kuwa na baba. Kwa hiyo ubaba wote unatoka katika Baba Mungu. Kwa hiyo hakuna baba yeyote anayeweza kuwa na mamlaka katika dunia hii kama hajajitambulisha chini ya Baba Mungu. Uwezo wa kuwa baba ni uwezo ambao tunaupata kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Paulo alipokuwa anawaandikia Wakorinto akasema maneno haya, ile sura ya 11 tuliposoma, akasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana ubaba wake aliyokuwa nao. Wakati anawaambia mimi ndio niliyewazaa katika Kristo Yesu, alikuwa anazungumza amewazaa katika msingi wa kuzaliwa katika Baba ambaye ni Mungu, ambaye ndio amewapatia. Na ndio maana unaona kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa tufundishe namna ya kwamba anasema anawaambia hivi, mnapoomba ombeni mkisema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo baba wa kwanza ambaye unahitaji kuwa naye ni Baba Mungu. Baba wa pili ambaye unahitaji kuwa naye na ambaye ninajua kila mmoja wetu anaye, uko hapa kwa sababu ya baba huyu wa pili. Huyu anaitwa baba yako wa kibiolojia, baba wa kibiolojia au biological father kwa Kiingereza tunasema. Unahitaji baba huyu. Kila mtu ninayemwona hapa ni tokeo la mwanamume fulani aliyeshughulika kwa mwanamke fulani. Kwa hiyo alishughulika kwa yule mwanamke, na baada ya kushughulika katika yule mwanamke wewe ukapatikana. Kwa hiyo wewe unahitaji baba huyo. Bwana asifiwe sana. Nasikiliza, kuna baraka huwezi ukazipata. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 anazungumza ile amri ya 5, anasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa na wingi wa siku katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako. Na nikazungumza vizuri wakati Mungu anatoa zile mbao mbili alizompatia Musa. Mbao ya kwanza ilikuwa na amri 5. Amri ya kwanza ilikuwa inasema, sikia Israel, usiwe na miungu mwingine ila mimi. Alafu amri ya 5 katika mbao ile ambayo ilikuwa ndio amri ya mwisho katika ubao mmoja ilikuwa inasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo baba amewekwa kwenye kundi moja na Baba Mungu, na ndio maana ule ubao mmoja ulikuwa unawakilisha Mungu. Nawe mpende Israel, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako. Ule ubao ndio Yesu Kristo alipoulizwa kuna amri ngapi, akasema 2, akizungumza ubao mmoja. Ubao wa pili ulikuwa na amri nyingine 5, unasema usiue, usizini, usiibe, sijui nini. Zile amri 5 hizi zilikuwa zinazungumzia mahusiano baina ya watu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo akasema amri ya pili nayo ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo tunapozungumza baba, unahitaji baba, baba wa kimbingu, lakini baba biological. Kuna baraka huwezi ukazimiliki na kuzipata katika maisha haya mpaka umetamkiwa na baba yako. Na ngoja niseme na watu ambao mna mahusiano mabaya na wababa zenu wa kimwili, fanya kila liwezekanalo kutengeneza na baba yako. Kwa bahati mbaya wengine baba zenu wa kimwili wameisha fariki, wameisha kufa, na wengine bahati mbaya walikufa mkiwa na mabifu nao. Ashukuriwe Mungu ameinua baba watatu ambaye ni baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji baba wa kiroho. Uwe umeokoka, hujaokoka, uwe Mkristo, uwe mpagani, unahitaji baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana utaona wasiookoka wana mababa zao wa kiroho ambao kule uwaga wanaenda na wanafanyiwa sadaka, sara, matambiko na kila kitu. Sisi tuliookoka tunakuja. Kwa hiyo kila uliyoko hapa unataka kufanikiwa katika ulimwengu huu. Sikiliza, ulimwengu na ufalme wa Mungu ni ufalme wa kikanuni. Ukiviolate, ukivunja kanuni moja, usitegemee kanuni nyingine itafanya kazi. Mungu ametuweka chini ya mababa. Sikiliza, Mungu hafanyi kazi na makundi. Mungu anafanya kazi na mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anatafuta mtu, akimpata mtu huwa mtu anamwamini. Akiisha mwamini, Mungu anaanza kumtumia mtu huyo. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11, Waefeso 4:11 anasema maneno haya: yeye alipopaa mbinguni alitwaa wengine, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu wainjilisti, wa nne Anazungumza wachungaji, watano waalimu. Mungu aliwainua watu hawa. Angalia mstari unaofuata wa 12. Anasemaje mstari wa 12? 12 anasema hivi, kwa kusudi, angalia pale 12 anasemaje pale? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa hiyo kuna mambo katika maisha yako huwezi ukafanikiwa mpaka uwe na baba wa kiroho, na unahitaji baba wa kiroho. Mgeukie jirani yako mwambie baba yako ni nani? Watu wanaweza wasijali sana wakati ndio umeanza kuinuka. Watu wanaweza wasijali sana wakati ndio umeanza kufanya kazi na kuishi maisha yako, lakini utakapofika at your point of success, utakapofika katika point yako ya kufanikiwa, utakapofika katika point yako ya kuinuliwa, watataka kujua ya kwamba baba yako ni nani. Ukisoma habari za Yesu Kristo, Biblia inatuambia naye alipoanza kazi alijulikana ni kwamba ni mtoto wa nani? Wakaanza kuwataja baba zake pale, mwana wa seremala, mwana wa Yusufu, alafu baadaye wakasema mwana wa nani? Wa Mungu. Wakavitaja vizazi vya watu wale. Unahitaji baba, baba Mungu, unahitaji baba wa kimwili, lakini unahitaji baba wa kiroho. Baba yako wa kiroho ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikazungumza, tunapozungumza baba, tafsiri ya baba sio hii tulionayo leo. Nikazungumza vitu kama vitano ambavyo vinamtambulisha baba. Kwanza, baba yeyote ukimsikia huyu ni baba, ni mtu ambaye anaweka misingi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye anaweka misingi katika maisha yako. Na kila mmoja hapa leo unaishi unavyoishi kwa sababu kuna mtu fulani aliweka misingi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji misingi ya kawaida, lakini unahitaji misingi ya kiroho. Kwa hiyo kuna mtu aliweka misingi katika maisha yako. Huyo ni baba. Kama baba nilisema hivi, sio uwezo tu wa kutunga mimba. Kuna watu wengi sana wavulana wanawatia mimba mabinti, lakini hawana uwajibikaji wowote kwa mtoto anayezaliwa. Yule uwezo ukamuita baba, alitunga tu mimba. Ha? Lakini baba ni yule mtu ambaye aliweka msingi katika maisha yako. Ameweka msingi gani katika maisha yako? Huyu ni baba yangu wa kiroho, ameweka misingi katika maisha yako ipi? Kuna watu wanawafuatilia wahubiri walioko katika televisheni, anasema baba yangu ni fulani, baba yangu wa kiroho ni fulani. Sikiliza, baba yako wa kiroho nitazungumza hapa mbele, lazima awe ni mtu anayekujua, mtu uliye na mahusiano naye. Kama hakujui kwa jina, kama huna mahusiano naye, huyo sio baba yako wa kiroho. Ni lazima uwe unakula kwake na unajifunza kwake. Mimi nina watoto leo wananisikiliza ulimwengu mzima, wako Marekani, wako Saudi Arabia, wako katika nchi mbalimbali, wananisikiliza, wananifuatilia. Lakini hawa wote ninawajua kwa majina na wanawajibika kwangu kama mimi ninavyowajibika kwao. Na baadhi yao mambo yao ninayajua sana kuliko hata watoto wengi mliokaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo just sitting in my congregation, kukaa tu hapa katika kusanyiko langu hili hakukufanyi wewe kuwa mtoto wako. Nitakuzungumzisha hapa mbele. Ili uwe mwana, mwana na baba vinahitajika vitu vikubwa viwili. Kwanza panahitajika mahusiano, intimacy, relationship. Lazima muwe na mahusiano. Huyo unayemwita baba, mna mahusiano kiasi gani? Umbali gani mnaweza kwenda pamoja naye? Una ushirika pamoja naye? Anakujua au unamjua? Kuna wengine wako hapa siwajui hata majina yenu. Sijui mnafanya wapi kitu gani, sijui unaishi wapi, sijui nini unachokipitia katika maisha yako. Ni kweli you are sitting in my congregation, umeketi katika kusanyiko langu, lakini wewe inawezekana sio mwana kwangu. Ili uwe mwana lazima nikujue. Ili uwe mwana lazima nijue uko wapi. Unaposafiri lazima nijue umesafiri. Unaporudi lazima nijue umerudi. Unapopitia changamoto yoyote lazima nijue. Ukifanikiwa lazima nijue. Sio yule mtoto ambaye anaenda ananunua kiwanja, anajenga mpaka nyumba, alafu akisha ingia katika nyumba mapepo yakianza kumshika ndio ananiita ananipeleka niende kumuombea. Huyo sio mwana. Mwana wa kweli ni yule anataka kuinua kiwanja, kununua kiwanja, anakuja tunaomba ili kiwanja kipatikane. Kikipatikana anamwambia baba, nimepata kiwanja nataka kwenda kulipia, twende ukakione. Nikienda kukiona namwambia ndio unaweza ukanunua hapa, tunaweka mikono na kuomba mahali pale. Ananiambia nataka kujenga, naenda natakasa mahali pale, tunaanza kujenga, nyumba imekamilika, naenda kuiweka wakfu ili aingie. Huyo ndiye mwana wa kweli. Who is your father? Baba yako ni nani? Do you have such a father? Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuwa baba. Kwa hiyo nikasema baba ni lazima awe anaweka misingi. Cha pili, baba ni lazima awe anakutegemeza, ni sustainer, mtegemezaji. Namba tatu, baba ni mtoaji, provider. Baba ni lazima awe anatoa katika maisha ya watoto wake. Ni nini kitu ambacho unawaachia watoto wako? Ni nini kitu unawapa watoto wako? Baba lazima utoe. Bwana asifiwe sana. Kwa baba unapata hekima, kwa baba unapata mafunzo, kwa baba unapata uelewa. Katika kitabu wa Efeso sura ya 6 mstari wa 4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na katika maonyo ya Bwana. Kwa baba mtoto yoyote anapata malezi.
Kwa baba katika wakati wowote mtoto anapata maonyo. Kwa baba wakati wowote mtoto anapata hekima. Kwa baba wakati wowote mtoto anapata mafunzo. Haleluya. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili anasema hivi, pili anasema waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Alafu mstari wa tatu anasema hivi, upate uheri ukae siku nyingi katika dunia anayokupa Bwana Mungu wako. Alafu mstari wa nne anasema, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na katika maonyo katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baba yeyote, ukimsikia baba yeyote mzuri, ni baba ambaye kwako anaweka misingi. Namba mbili, anakusustain, yani mtegemezaji. Namba tatu, anatoa katika maisha yako, yani provider. Namba nne, baba ni defender, mtu ambaye anatoa ulinzi katika maisha yako. Na namba tano, jumla yeyote, ubaba ni uwajibikaji. Maadamu mtu huyo awajibiki kwako, hawezi kuwa na nafasi ya kibaba. Kwa hiyo unapomsema mtu fulani ni baba wa kiroho kwangu, ana uwajibikaji gani katika maisha yako? Bwana asifiwe sana. Wababa ni watu ambao hawatumii vibaya watoto wao, bali wanawalea na kuwakuza watoto wao ili wao wakiwa wazee, watoto wawalee wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wakisha machua waweze kuwalea baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la ubaba na uwana linahitaji sana uhusiano. Msingi wa ubaba na uwana ni mahusiano ya ndani sana. Lakini cha pili, msingi wa ubaba na uwana umejengwa katika msingi wa utii. Kwa hiyo mtu unapomsema huyu ni baba, moja, muwe na mahusiano. Huwezi ukawa na baba ambaye yuko mbali sana na wewe, ambaye hakujui kwa jina, ambaye hajui unapopitia, hajui shida na kile ambacho unakipitia, ukamtaja baba. Bwana asifiwe sana. Baba ni mtu ambaye unajifunza kwake. Mimi nina baba wa kiroho. Kuna wakati ninafika kwenye njia panda maisha yangu, nainua simu nampigia baba yangu Pastor Carlos. Namwambia baba, nimekwama. Namwambia napita katika 1 2 3 4, naomba unisaidie, naomba ushauri wako. Baba atakwambia. Kuna mengine anasema haya siwezi kuyatatua nikiwa huko, nakuja. Bwana asifiwe sana. Mara kadhaa mmemwona baba yangu wa kiroho anakuja hapa Kilimanjaro. Akija wakati mwingine anakwambia nakuja. Kwa mfano mwaka jana alikuja akakaa na sisi wiki nzima, Siku tano sijui wiki nzima. Kwanza nyumbani kwetu. Uwepo tu wa baba uwaga unafukuza mapepo mengine tu. Hahitaji hata kuyakemea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vibwengo vibwengo fulani vinasumbua biashara yako, peleka tu baba yako wa kiroho pale akanyage. Anaweza hata asiombe, akafika akasema, una bidhaa na hii basi iuzwe. Una bidhaa na hii, hii itoke. Unashangaa zinauzwa tu. Sio lazima aanze kukemea pepo kibwango, subiani, jini makate, sijui nini. Wale wanaochuma ulete, ondoka mahali hapa. Baba hahitaji kupambana na pepo. Ana authority, ana mamlaka katika ulimwengu wa roho wa kusema mambo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa roho ukasikia. The presence of the Father inasukuma na kuondoa vitu vingine. Wanaotoka katika familia za Kiafrika ambao sisi wote tumetoka, wale ambao mmetoka mashambani kama mimi ambaye nimetoka mashambani. Haleluya. Mtoto wa kiume alipokuwa anataka kuoa, kwenye jamii nyingi sana, baba walikuwa wanamwambia uwe na boma lako. Kwa hiyo ili ujenge boma, mtoto ulikuwaga uinuki tu unaenda kujenga boma. Unaenda kumwambia mzee fulani na mzee fulani, nataka kujenga boma fulani. Wazee wanakwambia tunakuja. Wale wazee siku wanakuja unajenga boma, walikuwa wanafanya hii. Wanakuja wanakaa hapo. Wakati wewe unajenga, wazee wako hapo. Na wewe kazi yako utahakikisha kuna chakula na vinywaji. Hao wazee wanakula, wanakunywa wakati wewe unajenga. Ukiwauliza wanafanya kitu gani? Wanasema we are covering our son while he is building. Yani tumeachilia mwamvuli wa kiroho ili kuleta baraka wakati mtoto wetu anajenga. Hawahitaji kukusaidia kujenga. You only need their presence in your life. Hawahitaji kukusaidia kujenga, ila unahitaji tu uwepo wao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yako ni nani? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilizungumza mambo mengi sana kwa habari ya uwana. Sasa leo nataka nizungumze vitu gani vinazuia uwana. Kwa nini kuna tatizo kubwa la uwana leo? Nini kinazuia uwana? Ndio nataka nizungumze leo. What hinders sonship? Nini kinazuia uwana? Mambo kama matano au sita nitayazungumza katika siku ya leo. Yako mengi, lakini mimi nimechagua haya matano sita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Cha kwanza ambacho kinazuia uwana, na ukimuuliza mtoto yeyote hapa, na mimi niliwahi kuwa mtoto, kila mtoto huwa anataka uhuru binafsi, independent spirit, roho ya kujitegemea binafsi, roho ya kutoulizwa maswali, roho ya kutokutaka approval au kuruhusiwa jambo fulani lolote. Nataka nijiamlie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni tatizo kubwa sana katika kizazi tulicho nacho leo. Kutokutaka kuwajibika kwa mtu awaye yote yule, kutokutaka kuulizwa au kuwajibishwa na mtu yeyote yule. Watu wengi sana hawataki kuwa watoto wa watu fulani kwa sababu wanaogopa maswali magumu. Kwa mfano leo mimi Beni akija akaniambia, baba nimenunua Range Rover, sitampigia makofi. Swali la kwanza nitataka kumuuliza, umelipata wapi? Swali gumu. Hiyo hela ya Range uliipata wapi? Kiasi gani cha sadaka ulitoa kama fungu la 10 na matoleo baada ya kuipata hiyo hela? Kwa sababu nakiona kwenye record. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba, unajua nina milioni 500 ziko benki. Nataka kuzijua ulizipataje? Baba anakuuliza maswali magumu. Sasa watu wengi kwa sababu ya kuogopa hicho hawataki kujitambulisha kama watoto wa baba fulani. Nasikiliza, kati ya mababa ambao unahitaji baba mkali, baba anayeweza kukuuliza maswala magumu. Huhitaji baba ambaye anakuona unaingia katika shimo anakupigia makofi, go my son, nenda. Unataka kumuona baba atakaye kuambia mwanangu, hapo mbele kuna shimo. Nasikiliza, nimewaambia watu asubuhi, kila wakati unapotokea mbele ya baba, baba yeyote kila ukitokea kwake huwa ana swali la kukuuliza ambalo lazima uwe na jibu nalo. Mama amewachekesha watu asubuhi ya leo hapa. Mwezi wangapi huo tulikuwa nyumbani, nimeenda kumuona baba yangu pamoja na utu uzima huu leo nilionao na mabinti wakubwa na kila kitu. Baba yangu mimi alinifundisha huwezi ukavaa kiatu bila kuvaa soksi. Kwa hiyo siku hiyo nikaenda na ujinga wangu, sasa ujinga wa kwangu ambao wa kujifanya kama hivi, nikavaa kiatu lakini nikavaa vile visoksi vya ndani vile ambavyo havionekani. Baba anataka aone soksi iko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba aliponiona mimi nimevaa vile viatu vyangu na visoksi havionekani, akaniuliza mbona hujavaa soksi leo? Pamoja na utu uzima huu leo, mimi baba yangu ananiuliza mbona hujavaa soksi leo? Mimi siwezi kutokea mbele za baba yangu sijachomekea. Mke wangu anajua hata t-shirt nachomekea, na ukisahau hata koti naweza nikalichomekea. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mbele za baba, kuna maadili nilifundishwa na baba ambayo huwezi siishi kiholela. Mimi kwa baba yangu ulikuwa huwezi ukalala mpaka saa 2 asubuhi. Hata uwe umekuja likizo, huwezi ukalala mpaka saa 2 asubuhi. Ukilala mpaka saa 2 asubuhi lazima uwe na sababu kwa nini unalala mpaka saa 2 asubuhi. Jumapili kama leo huwezi ukaacha kwenda kanisani. Ukiacha kwenda kanisani ujue siku hiyo hauli. Hauli. Sasa huishi maisha ya kiholela. Kwa hiyo hata leo ukiniona nina nidhamu fulani, hizo nidhamu nimejifunza kwa baba. Nyumbani kwa baba yangu wa kimwili, biological father. Sasa wewe ulikuzwa kwenye familia kama ndege. Kila mtu waga anaamka asubuhi anakimbia anavyotaka, jioni mnakusanyika. Sasa shauri yako. Mimi nilikuwa na baba, baba aliniwekea misingi. Nilikuwa siwezi kutoka. Mimi mpaka leo nikienda nyumbani kwa baba lazima ninyoe ndevu. Hivi mnanielewa? Mke wangu yuko hapa. Lazima ninyoe ndevu, siwezi kutokea na baba na manywele manywele amekaa kiajabu ajabu hivi, baba ataniuliza, siku hizi unyoe? Bwana Yesu asifiwe. Baba yako ni nani? Shida kubwa tunayoipata leo kwenye jamii tulizo nazo leo ni kwa sababu watu wameondoa mababa. Na ngoja niseme na kina dada ambao mnataka kuwa masingle lady, na leo mnisamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi habari ya kwamba unaweza ukajizalia mtoto ukasema naweza nikamlea mwenyewe, nina hela. Mtoto sio alelewi na hela tu. Halelewi na degree tu ulionayo. Halelewi tu na hicho ulichonacho. Mtoto anahitaji the presence of a father. Anahitaji uwepo wa baba. Hata kama ni mlevi tu, anahitajika awepo baba. Baba ndio anaachilia nidhamu kwa watoto. Watoto wengi wasiokuwa na nidhamu ni watoto waliolelewa bila baba. Ndio unamkuta anapanda juu ya makochi, anapanda juu ya gari la watu, anacheza cheza hivi. Ukiwa na baba unajua kinaumana.
Ngoja niseme hapa, najua kuna mabinti zangu hapa wengine ni masingle lady. Bwana asifiwe sana. Najua kilichokupata, usijali. Hapo ndipo unapohitaji the presence of a spiritual father. Nafasi ya baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Anaanza kuambia unalea watoto vibaya we, badilika. Anza kumkunja huyo mtoto, akikushinda niletee. Mimi nawatandika viboko. Ni mchungaji, mchungaji manake nakulea roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya. Bwana asifiwe. Dada ulioko hapa umeolewa na mume wako, unahitaji baba wa kiroho. Baba wa kiroho sio tu anawasemesha mambo ya kiroho, na anawasemesha mambo mengine magumu. Huyo mume wako akikushinda sana, wewe niletee tu siku moja, nitawapandisha pamoja na ninyi, tena nitawapandisha kwenye bajaji, nitawapeleka nje ya mji. Tukitoka huko tumemalizana, kimeumana. Haleluya. Nakwambia kaishi vizuri na mke wako. Oh haleluya. Takuuliza maswali magumu ambayo utatakiwa kunipatia majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza kinachozuia ubaba ni roho ya kujitegemea. Na wote hapa tumeharibika. Muulize kila mtoto aliyeharibika. Ni pale ambapo roho ya uhuru ilipoingia. Kila mtoto alipokuwa chini analelewa, unajua kuna viboko utapigwa, sijui kuna nini utafanya. Wengi mlikuwa na tabia nzuri. Siku uliposikia tu viboko vimeisha, nini vimeisha. Wengine mama wakaenda vyuo, walipokuja chuoni anajua hakuna mtu anakuangalia, uhuru umekuja. Hapo mtu akasema sasa piga, kula, fanya chochote utakacho, uone kila. Kwa hiyo watu wameishi maisha ya jinsi hiyo. Waangalie mabinti wote walioondoka nyumbani kwao wakaenda kujitegemea kabla ya kuolewa. Wengi wao wanakuwa na matatizo kwenye ndoa. Hamwezi mkasema amina. Waangalie. Kama nakosea utaniambia. Sasa ninajua kuna wengine mmeondoka nyumbani kwenu kwa sababu mbalimbali. Lakini hata ukiondoka nyumbani kwako kwa sababu mbalimbali, kama huna baba wa kiroho, tafuta baba wa kimwili, tafuta baba wa kiroho ambaye atasimamia maisha yako baada ya kuwa umetoka kwa baba wa kimwili. Unajua kwamba imenilazimu nitoke nyumbani nije nijitegemee. Kajitambulishe kwa baba wa kiroho, weka wazi maisha yako. Lakini ulipoenda hauna ulinzi wa baba, hauna ulinzi wa mama. Leo ndio unafanya hayo masalakasi yote unayofanya. Kwa sababu you don't have a voice that can question you. Huna sauti inaweza kukuuliza. Ulipokuwa unamleta kijana wa kiume nyumbani kwa baba yako, baba alikuuliza nani huyu? Leo sasa hivi unajitegemea, unamleta nyumbani kwako, unapika chakula, unafunga na kanga moja, unaona sawa, unaona wakishua sana, bure tu wewe. Hujaolewa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje kujipeleka? Yaani unaondoka. Mimi leo binti yangu hawezi akaenda kwa mwanamme bila kujua mimi kuniaga baba. Baba nataka kwenda kwa binti fulani, kwa kaka fulani. Ataenda. Ninajua saa hii ameenda kwa kaka fulani. Anajua hawezi akafanya madudu kule. Maana baba anajua niko hapa. Sasa hivi wewe hauna ulinzi wa baba, unafanya vyovyote unavyojisikia. Kila mtoto alipoondoka katika ulinzi wa baba alianza kufanya madudu. Muangalie mwana mpotevu. Nini kilisababisha uharibifu kwa mwana mpotevu? Alipotoka katika kava ya baba, alipotoka katika kuulizwa maswala magumu na baba. Uhuru, roho ya uhuru. Waangalie vijana wa kiume tangu walipotoka nyumbani kwa baba zao wakaanza kuishi kama wao wenyewe, wameanza kufanya madudu ndani ya baba. Kwa baba, kama ni kweli ni baba na anajua wajibu wake, atakuuliza maswali magumu. Nini kinazuia uwana? Kinachozuia uwana, roho ya kutaka uhuru. Nini kimeua Ben huduma za watu wengi ambapo hawataki kuwa chini ya cover ya mtu fulani? Roho ya kujitegemea. Na nabanwa sana hapa, nazuiwa zuiwa sana, mimi nitakuwa mwenyewe mwenyewe, sina baba, sina mtu wa kunilea, kwa hiyo mimi nitakuwa tu ndio mwenyewe ninajiongoza. Sikiliza, huyo huyo mtu anayetudanganya anajiongoza, huwa anajifungia chumbani kwake, kuna mafundisho ya mhubiri fulani, anakaa anakula. Yule unayekula mahubiri yake, unayoyakopi na kuyanakili, unabadilisha tu title na yaita jina lako, huyo ndiyo baba yako. Kajitambulishe pale, acha kutudanganya hapa eti mimi nilijikuza kuza mwenyewe. You don't have capacity ya kujikuza mwenyewe. You need a father. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha roho za uhuru. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu mko chini ya wachungaji fulani ambao mnajiishia tu kama ndege wasiokuwa, kama kuku wa kienyeji ambao hawana taarifa zozote kwa huyo mtu anayewalea. Anza kujitambulisha kwa baba yako.
Taka cover yake. Isaya sura ya 32 mstari wa 2 anasema hivi, ndio mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha. Mwanadamu anasema hivi, na mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha na upepo, mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Baba anafanya haya. Who is your father? Kwa hiyo sababu ya kwanza inayozuia ubaba ni hii ya kutaka uhuru. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuulizwa kama nimeenda kanisani leo. Kwa hiyo sijitambulishi kwa Pastor Dickson, nitakuwa naingia tu kabla ya ibada kutoka, natoka. Sitaki uwajibikaji wote katika ile kanisa. Alafu unadhani utaenda mbali. Nakwambia unaenda kugonga pale. Na utaelewa tu. Kuna siku utaelewa, utarudi tu. Sababu ya pili inayozuia uwana ni hii hapa. Watu hawataki kuonywa. Refusing to accept correction. Watu hawataki kuonywa. Waebrania sura ya 12 mstari wa 8 anasema, basi mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote. Kumbe kurudiwa ni fungu la wote. Hebu sema pamoja nami, kurudiwa ni fungu la wote. Neno kurudiwa hapa kwa Kiingereza ni neno disciplined. Ukiangalia neno discipline, sio kuambiwa tu maneno, wakati mwingine inaweza ikaambatana na kiboko. Wazazi nisikilize mlioko mahali hapa, sawa? Biblia inasema hivi, usimnyime fimbo mwanao. Sasa sijasema mkapige kama mbwa, mkapige bila sababu, mimi sijasema hivyo. Lakini kuna wakati ujinga unatoka kichwani kwa kiboko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu ninyi, wala si wana wa halali. Unapokataa kusahihishwa, unapokataa kuonywa, unapokataa kurekebishwa, wewe umekuwa mtu au mwana wa haramu. Watu wote wasiotaka kuonywa huwa wanaishia kudumaa na kupotea. Mtoto yeyote, mtu yeyote asiyetaka kurekebishwa huwa anaishia kudumaa na wakati mwingine anaishia kuonywa. Mwana wa kweli huwa anajua baba hawezi kunyamaza kimya pale anapomuona mtoto akikosea. Mwana wa kweli anajua baba akiniona nimekosea atanirekebisha. Na ndio maana kila mwana wa kweli huwa anajichunga anaposimama mbele za baba, maana anajua sana wakati wote baba atamuuliza maswali magumu. Baba, a true father, baba wa kweli, he cannot accept mtoto afanye makosa, atataka kumrekebisha, maana anajua mzigo wa huyo mtoto akiharibika ni wa kwao, wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuonywa kunamsaidia mtoto kukua katika maeneo makubwa kama manne hivi. Kwanza, kuonywa kutakusaidia kukua kiroho. Namba mbili, kuonywa kutakusaidia kukua kiakili. Namba tatu, kuonywa kunakusaidia kukua kihisia. Lakini namba nne, kuonywa kunaweza kukusaidia kukua kiuongozi. Sasa ziko sehemu nyingine, mimi nimechagua hizi nne tu. Lakini haya maeneo manne unahitaji kuonywa. Kwa mfano, uko hapa kanisani naona uombi. Mimi kama mchungaji nina jukumu la kukuonya uombi, na kuona usomi Biblia, na kuona huji na Biblia kanisani. Nina jukumu la kukuonya, kwa sababu nisipokuonya utakuwa ni Mkristo ambaye hujui chochote. Kwa hiyo nakuonya kwa hali yako ya kiroho. Kiakili, kila mtoto hapa anajua baba na mama walikuwa wanasoma mpaka viboko kwenda shule kuondoa ujinga, tujue kusoma na kuandika. Mwana wa kweli anajua baba kunionya kwake kumesaidia leo. Mimi nakumbuka mara ya mwisho baba yangu kunipiga nilikuwa kidato cha pili. Ndio nimekuja na mitihani yangu. Nimekuja hapo namletea baba. Baba unamletea, namletea mtihani una maksi 72. Akaniambia umefanya vizuri sana mwanangu. 72 si nzuri eh? Ila yeye akaniambia bado nakuchapa kwa sababu moja, zile 28 umemwachia nani? Akanichapa kwa kupoteza maksi 28. Ni kweli nina 72. Ukiangalia 72 huku shuleni ni A, vioni, si ndio eh? A, lakini baba ananichapa kuniuliza 28 umemwachia nani? Namchukia baba leo? Hapana. Leo najua kwamba nina kila sababu ningezitafuta zile 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo baba akaniambia sikupigi tena. Natangia kidato cha pili baba mimi hajawahi kunipiga tena. Lakini paka nafika kidato cha pili baba yangu mimi alikuwa na uwezo wa kunipiga. Wewe sasa hivi darasa la 4 tu unamshikia baba mama yako kiuno. Unamwambia nipige sasa, nipige sasa. Kwa baba yangu baba anakuambia kaa.
Unasimama. Hey, sio baba yangu. Baba alikuwa anakukata jicho moja tu, eti mgeni amekuja, alafu pale mnammiminia soda na we mtoto unazunguka kwenye meza ya soda. Wewe utaelewa tu mgeni akiondoka. Na wakati mwingine mama asubiri, utasikia tu ameenda kule jikoni anasema Diki njoo. Ukishasikia hivyo, oho, unajua kimeumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti baba na mama wamekaa na wageni sebleni, we unapita unafanya fujo. We ulikuwa ujipendi. Utashughulikiwa siku hiyo mpaka utaelewa nini kitu gani kilinipeleka kupita pale. Tulionywa. Na ndio maana kizazi, sisemi cha kwetu kilikuwa kina tabia nzuri, lakini angalau. Bwana asifiwe sana. Unakuja kanisani eti hivi, unaingia hapa kanisani umevaa kofia, eti unaingia kanisani na kofia. Oho, sio baba yangu. Sio baba yangu. Bwana asifiwe sana. Sio baba yangu, unashughulikiwa sawa sawa. Lakini leo kuna watu hapa kanisani sasa hivi kwenye simu, yuko hapa na ana chat, anatuma WhatsApp. Shida, yuko Instagram, yuko TikTok hapa sasa hivi ninapozungumza wako hapa. Nilivyosema wameshtuka eh? Yaani sasa hivi nakuzungumza wewe. Alafu mtu anaona tu ni sawa. Yaani hiyo Mungu anakuangalia kule mbinguni anasema huyu jamaa vipi? Yaani anashindwa hata kunipa heshima mimi Mungu. Anaithamini sana Instagram, simu yake, anathamini sana WhatsApp sasa hivi katikati ya ibada. Lakini ukiangalia shida iko wapi? Ulishindwa kumheshimu baba yako wa kimwili, leo huwezi kumheshimu baba yako wa kiroho. Anazungumza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi kwa babangu ulikuwa ukiongea, baba akiongea unasimama. Ukipigwa unasema asante. Watoto wangu akina Deborah waulize hapa. Nilikuwa nikiwaadhibu, nikimaliza kusema nakwambia lia, akimaliza yafuta machozi. Ukifuta machozi sema asante baba. Lazima anishukuru kwa nini nimempiga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukimaliza hapo uruhusiwi kuninunia. Ukininunia tunaongeza. Sawa Dorcas eh? Uruhusiwi kuninunia, tunaongeza. Huwezi ukanunua, huwezi ukamnunia baba anapokuwa. Sasa mtoto kama huyo leo huwezi ukakuta anazira huduma. Eti wamenisema naondoka. Eti sijui mimi kanisa hili nalihama. Wamesema sikiza, baba ulikuwa umnunii. Ukiona unazira, umemkimbia mchungaji kule ulikotoka kwa sababu alikusema ukanuna. Wewe ni utoto tu ndio unaokusumbua. Utoto. Na una bahati mbaya umekuja kwa mchungaji atakaye kusema. Maana mimi sihubiriagi mawe, mimi nahubiriaga watu. Eti mtu mmoja siku moja akasema nimemshirikisha mambo yangu, akija kanisani ananitolea mfano. Nilikutaja jina? Moja kati ya vitu nitakuhakikishia sitakutaja jina, lakini ulichoniambia nitakusema. Sasa kosa unalolifanya wewe ni moja tu. Nikwambie kosa lako. Unasikia wewe mwenyewe ndio unaenda kujitangaza. Umesikia mahubiri ya leo? Umesikia walivyonisema? Ah, kumbe watu wanajua kumbe aliyekuwa anasema ni wewe. Kwa hiyo unajitangaza ni wewe. Kuonywa ni kawaida. Na tulipokuwa tunapigwa na wazazi wetu walikwambia, si umeona jana nilimpiga Dani? Si umeona jana nilikuwa, wazazi walikuwa wanakupiga with reference, wanakuonyesha hili kosa nilimpiga nalo Dani jana, hili kosa nilimpiga nalo fulani jana. Kwa hiyo unaona unakuwa unajua alipigwa. Kwa hiyo unajifunza with reference. Kwa nini leo kanisani mnatunyima nafasi wachungaji eti nikihubiri? Mimi sihubiri mawe, mimi nahubiria nafsi hai, roho za watu. Siwapi mifano ya Ulaya, nawapa mifano ya Moshi. Watu waliokuja ofisini kwangu pale nikaongea nao, nyie ndio mifano nitakayoitumia katika madhabahu hii. Oh, haleluya! Kwa hiyo hutaki kutumika kama mfano, usije ofisini kwangu. Hata hivyo sikukuomba, sikukutumia barua ya maombi. Sikutumia. Kuna mtu nilimtumia barua ya maombi aje ofisini kwangu mimi tuongee. Mimi sijakutumia barua ya maombi. Wewe mwenyewe ulipenda kuja kwa. Ukishaona umefanya mwenyewe uamuzi wa kuja ofisini kwangu, ujue kuna siku tu nitakutumia kama sehemu ya ushuhuda katika madhabahu hii. Oh, haleluya! Wangapi mna amani na hilo? Oh, haleluya! Nitakachofanya ni kimoja tu, sitatutaja jina. Hicho sitakutaja.
Ila kukutumia ulichoniambia. Haleluya. Sasa kuna watu sasa hivi wengine wanabifu sana na mimi. Eti wanasema alitusema madhabahuni. Mimi niliwakusema wewe. Kabisa, wewe kabisa nikakusema wewe. Mimi nilitumia ulichoniambia ila sikutaja jina lako. Kama ulisikia nimetaja jina lako, wewe ndio una shida, endelea kujitangaza vizuri sana. Na mkisikia anajitangaza, mwambie aha, kumbe tumekujua, kumbe ni wewe. Asante, tulijifunza kwako. Ulikuwa msaada. Ndio maana Biblia inasema mambo mengine yaliandikwa kwa mfano ili kutuonya sisi tuliofikiwa na dhama hizi. Tulijifunza kwa habari ya uzinzi wa Daudi ili sisi tusifanye uzinzi. Oh, haleluya. Tulijifunza kwa habari ya wizi wa Anania na Safira ili sisi tusiibe sadaka leo. Mambo hayo zamani hizo Mungu aliandika kwa mifano ili kutuonya sisi tunaofikiwa na zama hizi. Tuliandikwa tujue udhaifu wao ili sisi tusiurudie. Kwa hiyo hata kanisani, moja kati ya vitu ambavyo nitakuhakikishia na naomba nikuhakikishie leo na nitaendelea kukifanya kwa uaminifu kabisa kwa kadri Mungu atakavyonisaidia, kutumia mifano ya mambo mtakayokuja kuniambia, ila sitawataja majina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hutaki nikutumie usije, mimi sijakuandikia barua ya kuja kuniona. Kamuone Pastor Dennis, sijui kama atakuwa na ubavu wa kuyazuia. Kamuone Pastor Elizabeth, ila mimi kwangu kija ujue tu kuna siku Roho akipanda akiniambia tumia huu mfano, na utumia mfano ulio hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya ngapi hiyo jamani? Ya pili, watu hawataki kuonywa. Swali langu kwako, je, unakubali kuonywa? Mchungaji wako akikuita akakwambia mambo magumu, utampenda? Utamkubali? Utampokea? Akikwambia acha hicho unachokifanya, utakuwa tayari kukiacha? Utakuwa tayari kuachana nacho? Mchungaji wako akikusemesha mambo magumu, utakuwa tayari? Kuna watu mko hapa mmekimbia makanisa kule kwa wachungaji wale, mkisema ananisema sana, alikuwa na haki ya kukusema. Kama alikuwa na kuogopa, mimi sikuogopi. Mwambie mchungaji wako, mwambie huyo jirani yako, mchungaji hakuogopi. Yaani hakuna mshirika hapa namuogopa. Kama ulikuwa unadhani mimi nakuogopa, wewe sikuogopi. Nikikuona unaita sadaka hapa fungu la 10, nitakupigia makofi, nitaipokea kwa moyo wa shukrani. Ukizingua siku moja na kuita ofisini tunaongea. Sikuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikuogopi. Anayekupenda atakusaisha, atakurekebisha. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Watu wengi sana wanashindwa kuwa wana kwa sababu wanakosa uvumilivu. Swala la uwana ni matokeo ya uvumilivu. Watu wengi wako haraka. Haraka. Mtoto anataka azaliwe leo, kesho amesimama madhabahuni, kesho kutwa ametumwa kwenda kuhubiri Injili. Hata Biblia inatuzuia. Msimpe cheo cha uchungaji mtu aliyeongoka hivi karibuni. Imetuzuia Biblia. Msimpe uongozi mtu aliyeongoka hivi karibuni. Biblia inataka pawe na uvumilivu, uwe na muda wa kusubiri. Mgeukie jirani yako mwambie kuwa na muda wa kusubiri. Inachukua muda kukua kutoka kuwa mtoto. Mnakumbuka nilizungumza makundi mangapi ya watoto? Mangapi jamani? Watoto wachanga, watoto, wana na wana ambao wanakuwa watu wazima. Wewe uko katika kundi gani? Ukiangalia haya kuanzia katoto kadogo, kachanga, uje mtoto, uje mwana, uje mwana ambaye anachukua majukumu. Hapa pana muda. Lazima uwe na muda wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Vitu havitokei kwa siku moja. Swala la uwana, kama unaandika andika hii. Kuwa mwana ni tokeo la ukuaji. Kwa Kiingereza it is a product of growth. Kuwa mwana ni tokeo la ukuaji. Tokeo la ukuaji. Yaani ninakaa na kukuzwa mpaka na kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana ni tokeo la ukuaji. Kushindwa kuwa wavumilivu kunatufanywa kushindwa kuwa wana, na kwa sababu hiyo tunakuwa wana haramu. Kwa hiyo kuwa mwana ni tokeo la ukuaji. Kushindwa kuwa mwana kunanifanya, kushindwa kuvumilia kunanifanya nishindwe kuwa mwana, na kwa sababu hiyo kunanifanya kuwa mwana haramu. Na kwa bahati mbaya, Pastor Elizabeth, leo makanisa yamejaa wana haramu kuliko wana wa kweli. Leo tumejaa watoto ambao ukiwasemesha kidogo wananuna. Akitoa sadaka usipomsifia atoi tena. Ukimnyima nafasi ya kuhubiri, akihubiri hapa akimaliza ukimuita chini, ukamkalisha hapa, ukamsemesha kidogo, ananuna, anavimba.
Wauliza hao wachungaji wanapitia kikaango kikubwa sana. Eti blessing. Na Haringa. Mwezi huu si umekuwa kikaango kweli kweli? Haleluya. Ukimaliza kuhubiri hapa unakuja ofisini. Nakwambia mazuri uliofanya, mazuri uliofanya na mabaya uliozingua. Alafu nakwambia acha utoto huu, acha ujinga huu, rekebisha hili. Kesho sirudie huu ujinga. Sasa wewe ukisema ananionea, ananionea mimi, ananionea, ananiogopa, anahisi mimi nina nguvu kwa ajili huyo sio baba. Baba does not fear children. Yaani sikiliza Pastor Dennis, huwezi ukafanya kitu chochote hapa kikanitisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanya kitu chochote hapa madhabahuni mimi kikanitisha. Mwana wa kweli anajua there is nothing that you can do that will offend the Father. Kwa hiyo ukifanya hapa vizuri nitakupigia makofi, ukizingua nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waulize praise team, kuna wakati siku moja hapo waliimba wakaimba vibaya vibaya, niliwateremsha hapa madhabahuni. Nilifanyaga mara moja nikamwambia shukeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa ni mahali pa kutoa uzima. Uje kufanya sarakasi hapa. Uje kufanya madudu hapa. Uje kutuletea porojo hapa. Hapa unakuja kutuletea uhai. Unatoa uhai, unatoa uzima. Uwezi ukatoa uhai ukatoa uzima, sikupi madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ukifanya hapa nikupa siku moja madhabahu ukazingua, sikupi tena. Hatuji kufanya majaribio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya, amnielewi. Nikikupa leo na kupima, siku nyingine nikikupa, nilipompa siku ile na leo kuna ongezeko lolote? Hakuna ongezeko lolote. Sikupi. Au huu muda wa watu hawa ni wa thamani sana. Mtu anakuja kutoa masaa matatu hapa anakaa. Hatuwezi tukaja kumpa porojo hapa. Hapa tunatoa uzima. Kwa hiyo huna kitu cha kuwapa watu, huna kitu kipya, kaa. Subiri, siku ukipata kitu kipya njoo unifuate. Nitakupa kitu kipya. Bwana utakupa nafasi utoe kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Tutataka new wine, new wine. Kitu kipya kila siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Muulize Pastor Ben, ndio ananielewa sasa hivi. Alipokuwa hapa alikuwa anielewa. Sasa hivi yuko Mwanza. Madhabahuni sio mahali pa kuchezea upandishi yeyote. Upandishi yeyote. Gharama ya mshirika ni kubwa. Anaijua leo. Ila alipokuwa hapa ukimwambia hawezi akakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo panahitajika uvumilivu, na kanisa leo limejaa wana haramu, watu wasiotaka kuonywa, watu wasiotaka kuambiwa. Ukiwaambia kidogo wanahama, ukiwaambia kidogo wanakimbia, ukiwaambia kidogo wanatoroka, ukiwasema na kuwakemea kidogo wanaondoka. Muondoke. Bwana asifiwe sana. Mimi nitakwambia ukweli, kwa sababu ndiye anasema hapa kuna siku nitasimama mbele za Bwana nitayatolea hesabu. Mimi siko hapa kuja kukushuga koti, kukupaka paka mafuta hapa. Nitakupaka paka mafuta, nitakupigia kelele. Ukiona uwezi nikupake mafuta, nitakwambia ukweli. Ukiona ukweli ni mgumu, mimi sio mchungaji wako, katafute mchungaji atakayekulea. Bwana Yesu asifiwe. Maneno magumu, wachungaji wengi hawaongei haya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mshirika nilimtumia barua ya kumwalika hapa. Mnanielewa nyewe watu? Sasa sio ukasema mimi leo nimeondoka hapa nimekutukana. Mimi sikutukana, nakwambia vitu vya ukweli. Nakwambia acha dhambi, unaendelea kushikilia dhambi. Ukijisikia sasa umekereka kuambiwa kuacha dhambi, ondoka, katafute mahali uambiwi dhambi. Mimi nitakwambia dhambi. Hakuna mahali nitasimama hapa niache kusema dhambi. Nitakukemea. Wewe ukiona unakemewa sana hapa dhambi, nenda katafute mahali pa ambapo ukemewi dhambi. Si umekuwa sana, hata mtoto akikua sana si ndio anaomba uhuru, independent spirit, akaharibike vizuri. Mwambie jirani yako, omba uhuru ukaharibike vizuri. Kizazi cha leo hakitaki kuambiwa ukweli. Kizazi cha leo hakitaki kuambiwa kanuni za kimungu mahali ambapo patawazamisha. Sikiliza, ukiona vitu vinatokea, Waswahili wanakuambia ukiona vyaelea undwa. Vitu havitokei isipokuwa vimesababishwa kutokea. Na lazima awepo mtu fulani anakusukuma, anasababisha kitu kizuri kilichoko ndani yako kiweze kutokea. Ni lazima ugongwe, ukandamizwe, uminywe, ukabwe sawa sawa ili juisi iliyoko ndani yako itoke. Sasa wewe hutaki kukuja, nasema ananikunja sana, mimi sitoki hapa. Sky hapa sky. Unakunjwa ili tutoe juice. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia kuna siku utanielewa. Kuna siku utanielewa. Vijana wanakuja pale, wanataka kwenda kuoa, anaanza kukuuliza maswali ya kijinga kijinga, unamuuliza umesoma kitabu?
Cha pasta. Anasema sijasoma, unakuja kutafuta nini hapa? Namwambia toka hapa, assignment ya kwanza katafuta kitabu kisoma. Ukimaliza kusoma kitabu njoo tuongee. Kizazi hakitaki maarifa, hakitaki ufahamu, kinataka tu mambo ya kudonoa donoa na kushika. Leo unagusa vistari. Sikiza, sio kila inspirational teaching itakupeleka mahali. Niendeleeni kula ma inspirational teaching. Maneno ya kuwatiatia moyo, ya kuwafanya fanya. Unahitaji kusikia maneno magumu wakati fulani kwenye maisha yako. Unatakiwa kusikia ukweli mchungu. Huyo kaka uliye naye muache. Unatakiwa kusikia ukweli mchungu kama huo. Hiyo njia umechagua haitoki. Unataka kusikia ukweli mchungu kama hiyo. Sasa wewe ukisema nimeambiwa njia haitoki, mimi naendelea kuishikilia. Haya, vinginevyo ngoja nitafute kanisa jingine. Nenda. Ukifika kule mbele utajua haitoki. Na nakuhakikishia haitoki. Bado mnanipenda? Kuna ambaye anataka kuondoka? Njoo nikupe na barua ya utambulisho kule unakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani nawapenda, ndio maana nawaambia haya. Juzi nikakuta mtoto wangu Destiny, namuita njoo tufanye hesabu. Destiny ana akili sana. Akafanya hesabu ananizingua. Anafanya hesabu ananizingua, nikamwambia wewe hujanijua bado. Nilimpa moja ya adhabu ambayo hata kaa isahau. Nikamwambia katafute kitabu cha darasa la 4. Akaleta darasa la 4. Yeye yuko darasa la 6. Nikamwambia katafute na kitabu cha darasa la 6 cha hesabu. La 5 akakileta. Nikamwambia na kitabu cha darasa la 6 akakileta. Nikamwambia hivi vitabu vyote tunavimaliza upya. Tunaanza upya. Kwa hiyo kuanzia leo marufuku kuangalia TV. Kila siku nikirudi sura exercise 11 lazima uwe umezimaliza. 11. Kwa hiyo tumeanza na darasa la 4, 11 anaziandika. Huyu kamkuta jasho linamtoka. Akitoka shuleni ile saa 9 anaandika exercise mpaka saa 3 usiku. Alikuwa akifika anaingia kwenye Netflix. Nikamwambia Netflix nailipia mimi. Wewe huwezi ukanizingua. Mimi nalipia Netflix. Nakuuliza swali la kijinga la kutoa kabisa. Unashindwa, ngoja nikukomeshe ndio uelewe. Kwa hiyo sasa hivi anafanya exercise 11. Na sina huruma naye, 11. Lala kwenye meza mpaka ziishe. Kwa hiyo ukisikia nawaambia ninyi hapa, hata watoto wangu nyumbani nawaambia, nawapa. Wanaelewa. Sio rahisi kukaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnanielewa nyie watu? Sio nini? Kukupa good time. Naweza kukupeka good time nikakuspoil, lakini tukija utailipia tu. Utafanyaje? Utailipia. Kwa hiyo karibuni, mimi nawapenda sana. Amina. Mwambie jirani yako pastor anatupenda. Anatuambia haya kwa sababu anatupenda. Amina. Swali la nne, jambo la nne. Kwa nini uwana unashindikana? Uwana unashindikana kwa sababu mlipokea malezi mabovu kwenye familia zenu. Malezi mabovu ya familia. Kuna watu hawakuwahi kulelewa na baba na mama nyumbani. Anapokuja kanisani ukamwambia wewe uwe baba yake wa kiroho, anakumbuka picha, hajawahi kumtii baba yake kule. Hawezi akakutii wewe kama mchungaji. Kwa hiyo malezi mabovu tuliyoyapata, mengine ni kwenye familia zetu, mengine kwenye makanisa ya mwanzo tuliyookoka kwayo. Unaenda kwenye kanisa fulani, mchungaji anakuona wewe ndio financial pillar, unatoa hela sana, anaacha kukemea kwa habari ya dhambi. Anakuwa anajua nikimkemea ataondoka. Mimi nakukemea vizuri kabisa. Nafanyaje? Ukiamua kukaa sawa, ukiamua kuondoka sawa. Nakukemea. Maana najua ukiendelea na huo ujinga unakufa. Na mimi nataka niendelee kukamua maziwa kwako kwa muda mrefu. Mimi sitaki kukamua maziwa kwa mtu kwa miezi miwili mitatu tuishie hapo. Nataka tuende miaka. Sasa unafikaje hapo miaka kama sikukemei na kukurekebisha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo malezi mliopitia yameharibu uhusiano wenu na Mungu, yanaharibu uhusiano wenu na baba zenu wa kiroho.
Kuna watu wengi leo wanatutesa kanisani, Dennis, ni waliokulia katika familia ambazo zilikosa malezi ya wazazi. Leo unamkuta mtoto hapa kanisani anakimbia kama pia hapa, hawezi akakaa chini. Baba anamwambia kaa, mtoto anakimbia. Unadhani huyo kesho mchungaji atamwambia akae chini atakaa? Kwa hiyo malezi ambayo watu leo, jamii, picha waliotupa ya malezi inatesa familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya tano, kwa sababu ya muda, kutokutii, disobedience, ni kikwazo kikubwa sana cha uwana kuumbika ndani ya watu. Watu wengi wameshajaa kiburi, wamejaa roho za kutokutii ndani yao. Watu wengi sana wameshajihesabia haki ndani yao, kwa hiyo hawawezi wakatii. Na kwa sababu hiyo uwana unakuwa mgumu sana kuumbika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuwa mwana wa kweli. Uwana unajengwa katika msingi wa vitu viwili. Kwanza mahusiano. Mbili, utii. Uwana unajengwa kwenye vitu viwili, mahusiano na utii. Jambo la mwisho kwa leo, jambo la mwisho. Kwa nini uwana unakuwa mgumu katika maisha ya watu? Roho ya kutokufundishika, roho ya ujuaji, roho ya kujiona ya kwamba unaweza, roho ya kujiona una haki, arrogance. Unamwona Beni yuko hapa, unamwambia Beni hubiri hivi, anajua mimi nahubiri tu hivi. Huyu mzee huyu amepitwa na wakati, huyu mzee wa karne hizo, sisi tuko kwenye kizazi cha .com. Sikiliza, nakwambia njia hiyo haitoki. Rekebika. Yeye anakaa Tanzania tu, sisi tunahubiri hivi. Shauri yako, utoki Beni. Ujuaji. Leo tuna watu wana walimu wengi. Wakorinto wa kwanza 4:15 anasema ingawa mna walimu makumi elfu lakini mna baba wachache. Watu leo wanafundishwa vitu vingi. Unafundisha fungu la 10 hapa, mtu anaenda kwenye mtandao anasema hakuna fungu la 10. Unafundisha watu huku, watu muwe watakatifu, anaenda kwenye mtandao kunywa kidogo kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Wewe ni Timotheo. Unafundisha habari za utakatifu hapa, watu wanakufundisha huko utakatifu hauwezekani hapa duniani mpaka tutakapokufa. Unajiuliza huyu mtoto atakuwa ataenda wapi? Anajaribu hiyo njia leo, kesho amedungunyuliwa na kila kitu, anarudi anagundua maisha hayaendi. Anajaribu hii njia, anakwenda huko, anagundua kesho haitoki. Utakuwa mtu wa majaribio mpaka lini? Vitu tunavyokufundisha hapa tumevijaribu. Tumejua ya kwamba hivi vitu ndio vitakavyokutoa. Hivi ninavyokuambia vingine haviwezi vikakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona mtu anaishi kiolela na mke wake, unamwambia hivi unavyoishi na mke wako hamuendi mbali, pale mtakwama. Anasema baba wewe hujui sana, sisi tuko kizazi cha .com hichi. Sawa, nendeni muone. Kuna mambo ni ya .com, kuna mambo yanafikaga mahali yanarudi kwenye kanuni za msingi. Mwanadamu ni kiumbe cha msingi, kinaenda kwa kanuni za msingi, sio kanuni za msimu. Kuna kanuni za msimu na kuna kanuni za msingi. Wewe unaishi kwenye kanuni zipi? Za msimu au za msingi? Ujuaji mwingi, roho ya kutotaka kufundishika. Mtu anakuja kanisani hana mahali pa kuandika, hana karatasi, hana Biblia, amekaa tu kama robot fulani, hana kuangalia kama ubongo wake ni kama vile nini, kama vile kompyuta fulani inaangalia, alafu anajua ataenda mahali popote. Uendi, nakwambia uendi. Ukitoka hapo ukiambiwa sikiliza hata YouTube usikilize. Madudu ndio unasikiliza tu kwenye mitandao ya kijamii. Uendi kokote. Sasa nakwambia anza kuandika notes, naanza kukwambia anza kusoma Biblia, naanza kukwambia anza kufuatilia. Mtu anasema haya najua yote, haya naelewa tu, niliyasikia. Ukimuuliza kesho na kesho kutwa ni kitu fulani, hajui hata, haelewi. Akili yako haiwezi kashika. Badilisha. Sikiliza, huwa nawaambia watu, mtu mmoja aliwahi kusema hivi, kanuni na vitu vilivyokusababisha ukaingia kwenye shida, huwezi ukatoka kwenye ufahamu wa shida hiyo kwa ufahamu ule ule ulionao. Unahitaji ufahamu mpya. Na ndio maana Yesu Kristo alihitaji kiriba cha zamani. Watu wengi wanasema kwa nini Yesu alitengeneza divai Kana ya Galilaya? Kwa sababu Yesu alitaka kuonyesha kwamba tunahitaji divai mpya. Tunahitaji kiriba kipya. Sasa wewe una maarifa ya kijinga ya kizamani, unajua hayo maarifa, mambo umeishi nayo yamekuleta hapo ulipo, utoki. Pokea maarifa mapya, toka. Mtu aliyefanikiwa amesimama kwenye nafasi nzuri ya kukueleza habari ya kufanikiwa. Mimi naweza nisiwe nimefanikiwa kihela, Naweza nisiwe nimefanikiwa kifedha, lakini kuna maeneo makubwa mawili nimefanikiwa na ninastahili kukwambia. La kwanza la kiroho. Hilo nastahili, naweza nikakwambia. Kwa sababu hata kama sijafanikiwa kufika mbali sana, lakini kuna umbali wa mafanikio nimefika ya kiroho ambayo wewe hujafika. Kwa hiyo nastahili kukwambia. Cha pili, kielimu. Unidanganye kwa habari ya elimu. Kwa sababu kama ni watu waliosoma, mimi nimesoma mpaka mwenyewe nikasema nadhani nimefika mahali nimechoka kusoma. Ila si kwa sababu elimu imenitoa. Yaani imenitoa kwenye mfumo, yani imenikataa. Elimu inaweza kukataa. Ukitaka kujua kama elimu imekataa, ka apply degree sasa hivi uone kama elimu itakukubali. Umemaliza form 4 darasa la 7, ka apply degree. Ila mimi naweza nika apply PhD hapa nilipo. Na nikafanya PhD. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia habari za kusoma, mimi nimesoma. Nimefanya degree ya kwanza ya pharmacy. Nimefanya degree ya kwanza ya theology. Nimefanya degree ya pili ya business administration. Nimefanya degree ya pili ya theology. Nimefanya degree ya pili ya industrial pharmacy. Degree 5. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una ngapi? Bwana asifiwe. Wewe una ngapi? Haya, nimefanya biashara. Mimi nikisema mfanya biashara, sio mfanya biashara wa theory, mwalimu wa entrepreneurship ana hata kioski. Mimi naweza nikakufundisha entrepreneurship kwa sababu niko kwenye ujasiriamali, kwa sababu niko katika ujasiriamali. Najua machungu ya ujasiriamali mimi. Pale ambapo una wafanyakazi karibia 40 wanakudai mishahara, wanakuangalia wote macho, mwisho wa mwezi wanakuangalia hivi na unajiuliza ninalipaje? Wewe huna hata mfanyakazi mmoja wa kulipa. Mfanyakazi wa ndani mwenyewe tu kakushinda. Baba, katika jina la Yesu, muda hautoshi Baba kusema yote ambayo ungetamani yaweze kusemwa. Asante kwa ajili ya mioyo hii ambayo Baba imenisikiliza leo. Mungu, asante kwa ajili ya hekima na ufahamu huu ambao nimeachilia juu ya maisha yao. Baba, ninajua kuna watu wanateseka na roho ya ujuaji, wanateseka na roho ya kutoambiwa, wanateseka na roho ya kujiona ya kwamba wao wana haki na kila kitu wanachokifanya. Kuna watu ambao Baba wanateseka na roho ya kutokutii. Kuna watu Baba wanateseka Bwana na background za kifamilia zao. Kuna watu Baba wamekuwa watu hawana uvumilivu. Kuna watu Baba wamekuwa wakikataa marekebisho na imekuwa sababu ya kuhama kutoka kanisa moja kwenda katika kanisa nyingine, kuhama kutoka katika huduma moja kwenda huduma nyingine. Mungu, kuna watu ambao wamekuwa wakitafuta uhuru wao wenyewe. Baba, ninasimama leo katika jina la Yesu kuwaombea neema katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea mkono wako Baba unyoshwe katika maisha yao. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu nguvu yako na uweza wako uko juu ya maisha yao saa hii. Mungu asaidie. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza hafanikiwi katika huduma, kwa sababu kila wakati ukimpanda mahali fulani ili uanze kumkuza, Baba anakwazika na anahama. Akihama Bwana anahama bila kuchukua baraka ulizomkusudia. Leo hii ninasimama kumwombea roho ya uvumilivu, roho ya kupandwa mahali, achongwe Bwana. Kuchongwa sio rahisi, mpe uvumilivu Bwana, anyoshwe Bwana. Kunyoshwa sio rahisi Bwana, mpe uvumilivu wa kukubali maonyo, kukubali maelekezo, ili utoe chombo kilicho kizuri ndani yake. Naombea neema katika jina la Yesu Kristo. Nakataa a vagabond spirit, roho ya kutangatanga, roho ya kukimbia, roho ya kuhama, na ikataa juu yake katika jina la Yesu. Natangaza leo kwa jina la Yesu, hapa amefika, hapa amepandwa, hapa anarekebishwa, hapa anakuzwa, hapa analelewa, hapa anaandaliwa kwa jina la Yesu. Natamka leo uweza wa Mungu wa kumwandaa. Natamka leo uweza wa Mungu ukamfunike kwa jina la Yesu. Ninawazaa watoto wako leo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nawazaa leo katika ulimwengu wa damu na nyama. Nazaa huduma zao, nazaa karama zao, nazaa vipawa vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu asante. Nazaa uwana ndani yao. Asante Bwana Kuna watu Mungu wamekuwa hata ni wagumu kukusikiliza wewe Bwana, kwa sababu ya mambo haya niliyokuwa nikiyazungumza. Hata wakati mwingine ulipowapa mashauri na maelekezo ya kimungu bado walikaidi Bwana, kwa sababu wamekuwa wakijiendesha wenyewe, wamekuwa ni Alfa na Omega katika maisha yao. Wasaidie leo, roho ya Alfa na Omega iliyoshika maisha yao iwaachie katika jina la Yesu Kristo. Wanajiamlia wenyewe, wanafanya wenyewe, wanatenda wenyewe, wanajitathmini wenyewe, wanajipa maksi wenyewe, wanajipigia makofi wenyewe. Wasaidie Bwana kutoka katika roho hiyo katika jina la Yesu. Sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Bwana na nguvu zako Bwana zikafunike maisha yao, wakuze Bwana. Saa hii Bwana ninazaa katika ulimwengu wa roho watoto walio na moyo wa kweli, watoto wanaotaka kulelewa kama wana, watoto ambao sio wana haramu, bali ni wana ambao wanakubali maonyo, wana ambao wanakukubali we Mungu kama baba, wanawakubali wazazi wao, lakini wanakubali viongozi wao wa kiroho ambao umewapatia. Walinde Bwana, watunze watoto hao katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.